Yetu ya kwanza, na nawakaribisha nyinyi wote walio pale nyumbani, walio hapa kanisani, nawakaribisha katika ibada yetu ya kwanza na katika kipindi cha masaa ya kumrudia Mungu. Karibu sana mpendwa. Majina yangu ni Daktari Philemon Paul Mwawa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amen. Basi tunaenda kusoma neno letu katika kitabu cha Yona, Yona mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, na ninasoma katika Biblia ya King James Version kwa lugha ya Kimombo na lugha ya Kiswahili. Now the word of the Lord came unto Jonah, the son of Amittai, saying, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, Arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. But Jonah rose up to flee unto Tarshish from the presence of the Lord, and went down to Joppa, and he found a ship going to Tarshish. So he paid the fare thereof and went down into it to go with them unto Tarshish. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Na tuombe. Baba, katika jina safi la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa neno hili ambalo tumelisoma. Twajisalamisha chini ya mamlaka, chini ya uwezo na nguvu ya neno lako. Baba, ninaomba ukalipake mafuta, ukalitie pumzi. Linapoondoka likainue mto, likabariki, likafungue, likakomboe. Nashika mateka kila ufalme wa giza, mamlaka yote ya kuzimu, ya kurusha na kutuma, ninawakamata na waharibu na kusambaratisha kazi zenu zote katika jina la Yesu. Nateka nyara kila fikra inayojiinua kinyume na neno la Mungu, naiweka chini ya mamlaka ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana chukua usukani kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Na mtu aseme amen. Basi ndugu zangu, dada zangu wapendwa, asante kwa Mungu kuwalinda, asante kwa Mungu kuwaleta ili mkaweze kusikia habari zake. Ni wakati ambaye tunataka kusikia kutoka kwa Mungu. Tumesoma neno lake kutoka kwa kitabu cha Yona, na tumesikia vile Mungu anaambia Yona, anamwambia akaondoke aende mji wa Ninawi. Sababu gani anaenda mji wa Ninawi? Anaenda mji wa Ninawi kwa sababu ya kupiga kelele, kwa sababu ya kutoa habari ya kwamba mji umetenda dhambi, mji umepotoka, na kilio cha mahazi wa mji yamefikia Mungu, na Mungu ameisikia, na sasa ametuma mtumishi wake ili watu wa Ninawi wajue ya kwamba Mungu anaenda kuangamiza mji wasipotenda jambo lolote, wasipobadilika. My brother, my sister, this is God speaking and sending Jonah to the city of Nineveh, and God calls it a great city. My brother, my sister, how can it be a great city and yet the evils of that city has reached Wanadamu wa kawaida, mtu ashatenda dhambi, mtu aliye katika hali ya uovu, huo wengi tunamwacha, hatutaki kuhusiana naye. Lakini maajabu ni kwamba Mungu anaambia Yona, nenda kwa ile mji mkuu, maasi yamezidi. Ndugu yangu, dada yangu, sikiliza vizuri. Mungu ana upendo wa ajabu. Dada yangu, Mungu ana upendo wa ajabu. Huenda ikawa wewe umezama katika dhambi, huenda ikawa wewe umetengwa kwa sababu ya dhambi uliyotenda, huenda ikawa kwa sababu ya dhambi hakuna anayetaka kujihusisha na wewe. Lakini sasa ninaja kwako, ninaja kwako nikikwambia dhambi uliyotenda, Mungu anasema ya kwamba lazima usikilize mtumishi wake. Ndiyo sababu alituma Yona kule Ninawi wakaweze kusikiliza mtumishi wake, wasije wakapotea, bali wapate kukombolewa, wapate kuokoa nafsi yao. Lakini maajabu ni kitu kimoja ambao tunaambiwa Yona alitoroka usoni pa Mungu. Yona hakutaka kwenda kuambia wale watu ya kwamba maasi yamefikia Mungu. Hakutaka kuambia watu ya kwamba waokoke, waache dhambi zao, kwa sababu wanaenda kuangamia. Ndugu yangu, dada yangu, swali ni kwamba ni sababu gani ambaye Yona hakutaka kwenda kuambia wale watu waokoke, waache dhambi zao? Pendwa, kawaida ya mwanadamu, mwanadamu wa kawaida, yeye huwa anaacha watu, anaacha watu. Hata akiambia mtu afaidike, hata akiambia mtu abarikiwe, anaona akimwambia huyo mtu atabarikiwa, anaona akimwambia huyo mtu atainuka, anamnyima na habari ambayo ingemsaidia. Hiyo ni roho ambayo ilishika Yona. Yona hakutaka kwenda kuambia watu ametumwa na Mungu, ana ujumbe wa Mungu, lakini hataki kwenda kuambia wale watu kile Mungu anasema. Pendwa, ni funzo kubwa sana. Huenda ikawa wewe unanitazama, huenda ikawa wewe unatazama, wewe ni kama yule Yona ambao umetumwa waambie watu habari za Mungu, habari za Yesu, habari za ukombozi, lakini kwa sababu moja ama nyingine wewe hautaki kwenda kuambia, umeshikwa na roho ya Yona. Nataka nikuonyeshe hiyo roho ya Yona. Huyu Yona alikuwa Mwisraeli. Nakumbuka ndugu yangu, ile mji ya Ninawi, wale ilikuwa watu wa mataifa ambao Kiingereza inaitwa Gentiles. The city of Nineveh was full of Gentiles. And yet Jonah was an Israelite. Na kulingana na vile Israeli walikuwa wamekaa na vile Israeli walikuwa wameishi, hawakuwa wanatangamana ama wanachanganyikana na watu wa mataifa. Na watu wa mataifa sana Wafilisti walikuwa kama mwiba katika maisha ya Waisraeli. They were like a thorn in the flesh of the Israelites, the Philistines. Na Wafilisti walikuwa kule, na kabila zingine zilikuwa kule, ambaye zilikuwa zinapiga Waisraeli vita. Na kwa hivyo Waisraeli walichukua wale watu kuwa maadui. Na kwa hivyo Yona aliona wale watu ni maadui, na akaona ataendaje kuambia habari za Mungu wapate kuokoa nafsi yao. Na ndugu yangu, dada yangu, hebu pata jifunzo katika hii ujumbe, pata jifunzo katika habari ya Yona. Yona anaona wale ni maadui, nitaendaje kuambia? Na najua Mungu ni Mungu wa rehema, akiwaambia Mungu atawarehemu, na anaona kwamba akiwarehemu wataendelea kuwasumbua. Na sasa Yona anakataa kwenda, anachukua hela zake, anaenda kulipa merikebu inayoenda Tarshishi.
Aondoke aende mbali na kule Mungu alikuwa amemwambia. Ndugu yangu, dada yangu, huenda ikawa wewe ni Yona, unakimbia uso wa Mungu, unakimbia kuwafanyia Mungu kazi, unakimbia kutendea Mungu kazi kwa sababu moja ama nyingine. Wewe hutaki kufanyia Mungu kazi, una visababu vyako, vile Yona alikuwa na visababu vyake vya wale watu kuwa maadui. Sijui wewe visababu vyako ni vipi? Pendwa unayenisikiliza, sijui visababu vyako ni vipi ambao hautaki kumtumikia Mungu, ambao hautaki kupeleka ujumbe wa Mungu, hautaki hata kuambia jirani wako ya kwamba Yesu anampenda. Hutaki kuambia jirani yako njoo twende kanisani. Hutaki kuambia jirani yako Mungu anaweza. Hutaki kuambia jirani yako kunaye Yesu ambaye anaokoa. Wewe ni kama yule Yona, roho ya Yona ni kama imekukamata. Ni kwa sababu Yona alikuwa na hiyo shida. Yona hakutaka kwenda Ninawi kutangaza habari njema za Mungu ili watu wa kule Ninawi wabadilike. Yeye anatoroka anaenda Tarshishi. My brother, my sister, how do you respond when you receive the word of God? Ndugu yangu, dada yangu, sijui wewe unafanyaje wakati neno la Mungu linakuijia. Here Jonah receives that he should go to a great city of Nineveh.
Yona ndio huyo ametumwa kwa mji mkubwa wa Ninawi
And preach against it. Akahubiri kinyume na ule mji. Why?
Kwa sababu gani?
Because it is wickedness had reached the Lord. Kwa sababu maasi ya ule mji ilikuwa imefikia Mungu. Just as Sodom and Gomorrah wickedness had reached God. Vile Sodoma na Gomorrah maovu ilikuwa imefikia Mungu. In Genesis chapter 18 verse 20 to 21. Katika Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 20 na 21, which says, ambayo inasema, then the Lord said, Bwana akasema, the outcry against Sodom and Gomorrah, kilio inayotoka Sodoma na Gomorrah, is so great, ni kubwa mno, and their sins is very grievous, na maovu yao ni mabaya mno, that I will go down and see if what they have done is as bad as the outcry. Nitashuka chini niende nione kama maovu wamefanya ni mabaya vile kilio yao ipo, that has reached me, ile imenifikia. If not, I will know. Kama sio hivyo nitajua. And so God is usually well informed. Na kwa hivyo Mungu ni Mungu ambaye anaufahamu. He is informed of the happenings. By the time he takes action, it is just the top. Mungu anajua kile kinaendelea. Wakati Mungu anachukua hatua, ana hakikisho, ana uhakikisho kwamba ni ukweli. And so God knew the cry in Nineveh.
Mungu alijua kilio kule Ninawi.
Just as the cry of Sodom and Gomorrah had reached him,
vile kilio katika mji wa Sodoma na Gomora ilimfikia.
My brother, my sister, one thing that we don't understand.
Ndugu yangu, dada yangu, kitu moja ambao hatuelewi,
that when you sin,
wakati unatenda dhambi,
there is a cry that is emitted unto God.
Kuna kilio ambayo inatoka inaenda kwa Mungu.
And as you keep on sinning,
na unapoendelea kutenda dhambi,
so is the cry going unto God.
Na hivyo ndivyo kilio kinaendelea kwa Mungu.
And that's exactly what was happening in Sodom and Gomorrah.
Na hivyo ndivyo ilikuwa ikifanyika kule Sodoma na Gomora.
That when people were immersed in sin,
wakati watu walikuwa wamezama katika dhambi,
they
Mungu. They were fornicators, walikuwa washerati. They did all kinds of evil, walikuwa wanatenda kila aina ya uchafu. Sodomy among others, ushoga kati ya wengi, kati ya mengi, and many things that were abominable to God, na vitu vingi ambao vilikuwa najisi kwa Mungu. They were doing them, walikuwa wakifanya, and they were careless, na wako wanajali. They forgot there is God, walisahau kunaye Mungu. Little did they know these sins are emitting a cry. Hawa hawakujua ya kwamba dhambi hii inatoa kilio. And the cry was going unto God, na kilio ilikuwa inaenda kwa Mungu. And God was patient, na Mungu alikuwa na utulivu, was very patient, alikuwa na utulivu until when the cry was too much, mpaka wakati kilio ilikuwa mwingi mno, and God restrained himself to take action, na Mungu akajizuia asichukue hatua yoyote. He said, "I'll go down and see, nitashuka niende nione that if this cry is exactly what is on the ground, kama kweli hii kilio ndio yale yaliyo pale Sodoma na Gomora. And God came down, na Mungu alishuka. And when God confirmed that it was true, na wakati Mungu alihakikisha kwamba ni ukweli, he sent fire from heaven, alituma moto kutoka mbinguni, and fire destroyed Sodom and Gomorrah, na moto iliangamiza Sodoma na Gomora, except one man, Lot, isipokuwa mtu mmoja, Loto, was a nephew to Abraham, mwenye alikuwa mtoto wa ndugu ya Ibrahimu. Is the one who was saved, yeye ndiye aliyokombolewa at the grace and the mercy of Abraham, katika neema iliyokuwa juu ya Ibrahimu. And so the same thing is happening to Ninawi, na hivyo ndivyo Ninawi ilivyo. The sins in Ninawi have reached God. Ile kilio ya dhambi katika Ninawi imefikia Mungu. My brother, my sister, ndugu yangu, dada yangu, you is listening to me, wewe unayenisikiliza, don't wait until your sins reach God. Usingoje mpaka dhambi zako zifikie Mungu. This is the time to return to the Lord. Haya ndio masaa ya kumrudia Mungu. Why? Kwa sababu gani? God's action is grievous. Hatua ya Mungu ni kali mno. If God can release fire to destroy Sodom and Gomorrah, kama Mungu anaweza achilia moto iangamize Sodoma na Gomora, who are you, my brother, my sister? Wewe ni nani, ndugu yangu, dada yangu? And so God didn't want to send fire to Ninawi just as he sent fire to Sodom and Gomorrah. Mungu hakutaka kutuma moto kule Ninawi vile alivyotuma kule moto kule Sodoma na Gomora. He sent his servant, alituma mtumishi wake. But his servant is running away from the action. Lakini mtumishi wake anaepa huduma. God has sent him. Mungu amemtuma, but he's running away. Lakini anakimbia. He does not want to go and fulfill what God wants him to do. Hataki kwenda ili akatende kile Mungu anataka atende. When you read verse 3 of Jonah, ukisoma mstari wa 3 wa Jona mlango wa kwanza, but Jonah ran away from the Lord's presence, lakini Yona aliondoka usoni pa Mungu. He had been told to go to that great city. Alikuwa ameambiwa aende kwa ile mji mkuu.
God describes it as a great city. Mungu anaitangaza kuwa mji mkuu. Quite interesting, my dear, ambayo ni ajabu, ndugu mpendwa. The message is against it. Ujumbe iko kinyume na ule mji, but God calls it a great city. Mungu anaita mji mkuu. He is commissioned to go and preach to the Gentiles. Yeye anaambiwa enda ahubirie watu wa mataifa, and in particular to Israelites enemies, na sana kwa adui wa Waisraeli. My listener, pendwa unanisikiliza, you are a great person in God's eyes. Wewe ni mtu mkuu katika macho ya Mungu. Though what you are doing does not please God, ingawa kile ambao unatenda hakipendezi Mungu. Listen carefully to this message. Sikiliza vizuri kwa njia ya ujumbe. Nineveh was full in sin. Mji wa Nineve ulikuwa umejawa dhambi. But God called it a great city. Lakini Mungu aliita mji mkuu. You who is listening to me, wewe unaisikiliza, you may be immersed in sin. Huenda ikawa wewe umezama katika dhambi, but God sees you as a great person. Lakini Mungu anakuona kama wewe ni mtu mkuu. God sees you as a great person. Mungu anakuona wewe mtu mkuu. Your fellow men and women don't see that. Wapendwa, ndugu zako, dada zako hawaoni hiyo. Those who are not in the spirit are not seeing that. Wale hawako katika roho hawaoni hiyo. But God is seeing greatness in you. Mungu anaona ukuu ndani yako. God knows when you receive this message, you will change and you will be a great person. Mungu anajua unapopokea ujumbe utabadilika, utamrudia na utakuwa mtu mkuu. And that's why God was addressing Nineveh to be a great city. Ndio sababu Mungu alikuwa anasema Ninawi ni mji mkuu, despite the fact that Nineveh was full of sin. Kinyume na kwamba Ninawi ilikuwa imejawa na dhambi. He knew once his message arrives in Nineveh, alijua kwamba wakati ujumbe wake utafika Nineve, people will repent, watu watatubu, people will return to him, watu watamrudia. And when they turn to him, na wakati wanamrudia, the greatness of the city will remain. Ukuu wa ule mji utabaki. And so my brother, my sister, it's the time to turn to the Lord so that your greatness becomes real. Ndugu yangu, dada yangu, ni masaa ya kurudia Mungu ili ukuu wako, ili ukubwa wako ujidhihirike. Don't listen to those who are after demoralizing you. Usisikilize wale ambao wanakushusha. Don't pay ear to those who have isolated you. Usisikilize wale wamekutenga. God is seeing you to be a great person. Mungu anakuona wewe kuwa mtu mkuu. You only need to receive this message. Unahitaji kupokea ujumbe. And that's why God was sending Jonah. Ndio sababu Mungu alikuwa anatuma Yona. And this time it is me bring to you the message of God. Na wakati huu mimi ndio nakuletea ujumbe kutoka kwa Mungu. God values you. Mungu anakudhamini. Don't lose your position in God. Usipoteze nafasi yako kwa Mungu. It is time to turn to the Lord. Ni masaa ya kumrudia Mungu. My brother, my sister, ndugu yangu, dada yangu, I have a question for you. Nina swali kwako. Why did Jonah disobey God's message? Jonah sababu gani hakutii ujumbe wa Mungu? It is because the Assyrians who constantly threatened the homeland of Jonah.
Yona, it is like Jonah wanted to lead the Assyrians to die. Yona alitaka achilie Waashuru wafe in their sins as their enemies, wafe katika dhambi zao kama maadui zao. Preach your enemies, my dear, hubiria adui yako mpendwa. Do not only preach your friends, usihubirie tu marafiki zako. Jonah did not want the Ninevites to experience the favor of the Lord. Yona hakutaka watu wa Ninawi waone ile upendo wa Mungu na kibali cha Mungu. Since he knew that by him preaching to them, vile alijua kwamba atakapowahubiria, they may lead their repentance, they will repent, and their repentance will lead to God forgiving them from their sins, and this will result in their preservation. Jona alijua kwamba atakapowahubiria hao watu watatubu, na watakapotubu basi Mungu atawarehemu, Mungu atawaachilia. My brother, my sister, don't have that kind of heart. Ndugu yangu, dada yangu, usikuwe na moyo kama yule. If that is your enemy, kama huyo ni adui yako, leave it to God. Achia Mungu. God knows it. Mungu anajua. God knows how he defend you against your enemies. Mungu anajua jinsi vile mwenyewe atakulinda kutokana na maadui wako. God knows how he will fight for you. Mungu anajua vile atakavyokupigania. What is there? Preach to your enemy about God. Hubiria adui yako kuhusu Mungu. Tell your enemy about Jesus. Ambia adui yako kuhusu Yesu. If he repents, well and good. Akitubu ni sawa. If he does not repent, you are finished your work. Kama yeye hatatubu, umemaliza kazi yako. It's not easy, my dear listener. Sio rahisi mpendwa unayenisikiliza. But I want to tell you, you must accept to take forward the gospel of God. Lazima ukubali kueneza injili ya Mungu. God sees us the same. Mungu anatuona sisi wote tukiwa sawa. He created us in his image and likeness. Alituumba sisi wote kwa mfano wake na sura yake. And is not pleased when we stray. Yeye hajafurahi wakati tunapotea. And that's why this message is coming to you. Na ndio sababu ujumbe huu unakukujia. But imagine Jonah is refusing to take that message. Lakini ona Yona anakataa kupeleka ile ujumbe. I have a question for you. Nina swali kukuhusu. How many of us today flee from God's word? Ni wangapi wetu hivi leo tunatoroka kutoka kwa neno la Mungu? How many of us today run away from the word of God? Ni wangapi leo hii tunakimbia kutoka kwa neno la Mungu? We don't want to do what God wants us to do. Hatutaki kufanya kile Mungu anataka tufanye. Many of us have received God's word. Wengi wetu tumepokea neno la Mungu. Many of us were preached even in nursery. Wengi wetu tulihubiriwa hata wakati tulikuwa nursery. Even on our Sunday school. Katika ibada yetu ya Sunday school. We have been preached to at various levels. Tumehubiriwa katika hali tofauti tofauti. But many of us dodge. Wengi wetu tunaepa. That's the spirit of Jonah. Hiyo ndio roho ya Yona. How I pray today you will not talk. Ninavyoomba leo usihepe. Just like the way Jonah ran away. Vile Yona alikimbia and he thought the eyes of God will not see him.
Na akafikiria macho ya Mungu haitamuona. Don't run to the opposite side like Jonah. Usiepe kama Yona. God is seeing you. Mungu anakuona. Mungu aliwekea Yona wanted. Mungu aliangalia Yona akamwambia, nitakuonyesha mimi ni Mungu. And so is you today. God is just giving you time. Fleeing from God's word is inviting catastrophe. Kutoroka kutoka kwa neno la Mungu ni kukaribisha shida na matatizo mbele ya Mungu. Submit to God. Jiachilie kwa Mungu. Surrender to God. Jiachilie kwa Mungu. Imagine what was in Jonah's mind. Ona kile kilikuwa katika uso wa Yona. Because they are their enemies. Kwa sababu wale ni maadui wao. They should not receive God's favor. Wasipate kibali ya Mungu. How many of us cannot share the word of God to those who offended us? Ni wangapi katikati yetu hatuwezi kuongea neno la Mungu kwa wale waliotukosea? Even those who offended our parents, hata wale waliokosea wazazi wetu. Those who offended our siblings, wale walikosea dada zetu na ndugu zetu. Imagine we hold the word of God, we cannot share with them. Ona, tunajizuia, hatuwezi kuambia habari za Mungu. We need a change of heart. Tunahitaji mabadiliko ya moyo. And accept the word of God. Tukubali neno la Mungu. Accept the word of God, my dear. Kubali neno la Mungu mpendwa. And go to the direction of God. Na ukaende katika njia ya Mungu. Turn and come back to the Lord. Penduka umrudie Mungu. Turn and come back to God. Penduka umrudie Mungu. My brother, my sister, ndugu yangu, dada yangu, many activities of this world, mambo mengi ya ulimwengu, many activities of this world, shughuli mingi za ulimwengu has made you dodge the word of God. Imefanya wewe unaepa neno la Mungu. My brother, keep dodging. Endelea kuepa. But the wrath of God is coming. Lakini hukumu ya Mungu inakuja. I don't know where you will dodge to. Sijui utaepa uende wapi. Remember, kumbuka, Jonah tried to dodge. Yeye alijaribu kuepa. But the eyes of God was on Jonah. Lakini macho ya Mungu ilikuwa juu ya Jonah. Jonah had his reasons. Yona alikuwa na sababu yake. The same way you have your reasons. Vile wewe ulivyo na sababu zako. Even Jonah had his own reasons. Jonah pia alikuwa na sababu yake. And as far as Jonah was concerned, na kulingana na vile Yona alijua, he was right. Yeye alikuwa sawa. The way you are also right. Vile hata wewe unaona ni sawa wewe kuepa. But let me show you another thing. Lakini wacha nikuonyeshe kitu kimoja hapa. When you read Ezekiel chapter 33, kisoma Ezekiel mlango wa 33 verse 11, mstari wa 11, it says, inasema, say to them, waambie, as surely as I live, jinsi vile ninavyoishi, declares the sovereign Lord, asemaye Bwana wa majeshi, I take no pleasure in the death of the wicked, sifurahishwi kufa kwa mtu mwovu, but rather that they turn from their ways, lakini watoke kwa njia zao, and live, wakapate kuishi. Turn, turn from your evil ways. Penduka, penduka, toka kwa njia zako mbaya. Why will you die, O house of Israel? Mbona wataka kufa, nyumba ya Israeli? God does not want you and me to die. Mungu hataki wewe na mimi tufe. We die in sin.
Tufe katika dhambi. God wants you and me to live. Mungu anataka wewe nami tuishi. How shall we live as per God's need? Je, tutaishaje kulingana na matakwa ya Mungu? We need to turn back to God. Tunahitaji kumrudia Mungu by repenting, kwa hali ya kutubu, and living sinful life, na tuache njia zetu za dhambi, and then we live for God, na tuishie Mungu, and then you and me shall live, na wewe nami tutaishi. And that is why God is sending Jonah to Nineveh. Ndio sababu Mungu anatuma Yona kwa Nineveh. He does not want the Philistines, the Assyrians to die in sin. Hataki Wafilisti wa Ashuri wakufe katika dhambi. He does not want you and me to die in sin. Mungu hataki wewe nami tufe katika dhambi. God wants you and me to repent and live. Mungu anataka wewe na mimi tukapate kutubu na kuishi. I want to show you something here. Nataka nikuonyeshe mahali hapa. When you read the Acts of the Apostles, utakaposoma Matendo ya Mitume chapter 11 mstari wa 11, Acts of the Apostle, Matendo ya Mitume, Acts of the Apostle 11, Matendo ya Mitume 11 verse 2 and 3, mstari wa pili na watatu. It says this, inasema hivi: So when Peter went up to Jerusalem, wakati Petero alienda kule Yerusalemu, the circumcised believers criticized him. Wale wa ndugu waliotahiriwa waliweza kumkashifu, and say, wakamwambia, "You went into the house of the uncircumcised, ulienda kwa nyumba ya wasiotahiriwa, and ate with them, ukala nao. You can imagine what existed between Israel and Gentiles. Wewe tazama kile kilichoishi katikati ya Waisraeli na watu wa mataifa. And this is exactly what's happening today. Hivi ndivyo inafanyika siku ya leo. My brother, my sister, get a lesson from this message. Pata funzo katika hii ujumbe. Why did Peter go to eat with them? Sababu gani Petero alienda kula nao? Acts of the Apostle chapter 10, Matendo ya Mitume mlango wa 10, verse 27 and 28, mstari wa 27 na 28. It says, inasema, talking with them, Peter went inside. Kuongea nao, Peter akaingia ndani, and found a large gathering of people. Akapata watu wengi wamekusanyika. He said to them, akawaambia, "You are well aware that it is against our laws for a Jew to associate with a Gentile." Mnajua vizuri sana kulingana na sheria yetu, sio kawaida Myahudi kushikamana na watu wa mataifa, or to visit him, ama hata kuwatembelea. But God has shown me that I should not call any man impure or unclean. Lakini Mungu amenionyesha kwamba nisiite mtu yeyote ya kwamba yeye ni mnajisi ama yeye sio mwenye haki. God has removed the barrier. Mungu ametoa kile vizuizi. He wants everyone to receive his message. Mungu anataka kila mtu apokee ujumbe wake. Everyone should receive the word of God. Kila mtu apate neno la Mungu. Don't restrict yourself from preaching the gospel. Usijizuie kuhubiri neno la Mungu just because of any other reason, kwa sababu yoyote ile. Can you say the way Paul said? Hebu sema vile Paulo alisema, "I shall preach in season and out of season." Nitahubiri wakati unaofaa na wakati ambao hufai. So when this is your enemy, kama huyu ni adui yako, preach to him. Kama this is your friend, kama huyu ni rafiki yako, preach to him. Preach to everyone. God wants everyone to receive the message. Mungu anataka kila mmoja apokee.
Ujumbe. And I don't know where you are now. Na mimi sijui wewe uko upande gani. I don't know where you are. Sijui wewe uko upande gani. Whether you are the one immersed in sin, sijui wewe ndio umezama katika dhambi, or you are the one refusing to take the message, ama wewe ndio yule ambao unakataa kupeleka ujumbe. Where are you? Wewe uko wapi? I want you now, ninakutaka saizi to believe God, kuamini Mungu, that he can make you come out of sin, anaweza kufanya ukatoka kutoka kwa dhambi, and that he can make you change your mind and preach the gospel. Anaweza kufanya ukabadilisha nia yako ukahubiri injili ya Kristo. And now I want to pray. Na sasa nataka kuomba. I want you to believe I will pray for all the two. Ninataka uamini, nitaombea nyinyi wote wawili. The one in sin and the one refusing to take the message. Yule aliye katika dhambi na yule anayekataa kupeleka ujumbe. Shall we pray? Tuombe. Baba, ni asante kwa kila mmoja ambaye amesikiliza. Asante kwa huyu mpendwa Bwana, unajua maisha yake, unajua moyo wake. E Mungu, kuna wale wamenisikiliza Bwana, wamekubali kuacha dhambi zao. Baba, ninaomba ukawasaidie wakaweze kuacha dhambi zao, wakaweze kutubu na kukurudia. E Mungu, watakuwa watu wako vile Ninawi ni mji mkuu. Asante kwa ambao amekubali kueneza Injili, ukamsaidia e Mungu, ukamtia nguvu mpya. E Mungu, mtie nguvu mpya Bwana, akaweza kukutendea kazi na sifa na utukufu vikurudie, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Mungu kwa sababu unawatendea. Kwa jina la Yesu Mungu nakuamini, amen. Na Mungu akubariki, na tukutane tena Jumamosi saa 2:30 ya jioni, tuendeleze ujumbe huu wa Yona. Tutakuwa tunaona Yona part 2, na ninajua utabarikiwa. Shalom, Mungu akubariki.